Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, kuna hii video ya Lulu Diva akiwa bwana anampa mauno Kevin Sowax siku ya JP 2025. Hii ni video bwana nyingine. Lulu Diva bwana alikuwa akicheza huu wimbo.
Kibaharia wawili.
So nitakuwekea video utaiangalia. Hebu kwanza nadhani tuiangalie hiyo video kabla sijakusomea maoni ya watu hapa.
Kibaharia wawili.
So kama ambavyo tumetoka kuiangalia, huyu akaja akasema makweli, usimuoneshe ng'ombe anayekupa maziwa, watampa sumu. Ndo hii sasa, kimuonesha mtu wako tu. Kuna watu wanaomba muachane, cha peke yako kaburi aisee, kaweka emoji ya kulia. So huyu hapa anasema makweli usimuoneshe ng'ombe anayekupa maziwa. Kwa sababu Hamisa bwana alimuonesha huyo mtu wake, watu bwana ndo hivyo asivyo anachangamkia fursa. Kwa sababu kwamba ila Lulu kapendeza sana na sajali yake kati ya wote waliofanya. Huyu akaja akasema kwamba isije ikawa inakuwa. Huyu akaja akasema kwamba kapendeza sana kwa sababu kwamba kama malaika. Kuna ya anti jamani. Huyu akasema kwamba malaika yeye utadhani kwamba dokta aliyemfanyia surgery alikuwa ni ex wake. Maana sio kwa kumzidishia ile shape aisee. So huyu hapa anasema kwamba malaika yeye utadhani kwamba dokta aliyemfanyia alikuwa ni ex wake. Huyu akaja akasema kwamba hivi kumbe huwa zinaendelea kukua. Huyu akaja akasema kwamba ila wewe kichwani nimecheka kweli kweli mpaka nimepaliwa na maji. Anasema kwamba na niko katikati ya watu tunaangalia mpira mpuzi wewe. Huyu akasema kwamba ila watu huyu alipunguza tumbo na nyama za kiunoni ndio maana kalio lake liko safi. Huyu akaja akasema pia kwamba hata ya fedha kesi pia ni kali sana. Huyu akaja akasema sio kama ya Nicole jamani, amekuwa kama katuni. Kwa sababu kwamba Wahindi walimzilia shepu kwa mtu yoyote ambaye anataka kufanya shepu asiende India kama malaika atajuta. Huyu akaja akasema umeliona tumbo lake jamani bila editing. Huyu akaja akasema kwamba pole my dear, ila surgery ya malaika bora nibaki tu na front screen yangu. Huyu akaja akasema kwamba anti ndio walimwekea vibaya. Huyu akaja akasema kwamba anti kalio lake limekuwa kama dishi la pilau. Huyu akasema kwamba mwanamke mwenye mwanaume mmoja asimame atuongoze kwa sara ya mchana huu. Huyu akaja akasema Baba yetu wa mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe, mapenzi yako yatimie hapa duniani kama uko mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku. Utusamee makosa yetu kama tunavyowasamee na sisi waliotukosea. Amen. Usitutie majaribuni, lakini utuokoe maovuni. Kwa kuwa ufalme ni wako, ambaye hana kabisa anaweza kuongoza pia. Nilitaka nianzishe hivi ila wewe umeniwahi. Haya, tunakimbilia uzinzi wako. Haya bwana. So hapa hizo ni watu comment za watu. Mtu ameanza baba yetu wa mbinguni, mwingine akasema mapenzi yako sijui nini. Haya. Huyu akaja akasema kwamba kama wewe hizi siku 10 upo ndani ya saumu Dhulhijja, Dhurihija ndio nasoma hivyo. Anasema kwamba Allah kujalie heri nyingi sana, na ambaye hujajali wa kufunga basi inshallah Allah atakufanyia wepesi na pia kwenye magumu yako. Kwenye comment section hapa watu kila mmoja amini ya Rabbi, amini ya Rabbi. Haya. Huyu akasema kwamba Lulu kwa huyo Kevin Sowax umeyatimba, hana hata mia mbovu huyo ya kumpa mwanamke. Yeye ndo bingwa kuchuna wanawake. Tingisha tu hiyo sajali yako Mwisho wa siku iporomoke. Huyu akaja akasema wewe umejuaje au alishakuchuna wewe nini? Yakasema kwamba angekuwa na maajabu Hamisa asingempiga chini. Yakaja akasema ufuatilii tatizo, hauna wifi bando la kununua, unapitwa na mengi sana mtandaoni baby. Yakaja akasema bando langu ni kwa ajili ya vitu muhimu na sio maisha ya watu. Mara moja moja tu kama hivi ndo waga napita. Mimi na anasema kwamba mimi nikajua maybe wewe ndo ulikopwa. Yakaja akasema mtandaoni nimeona bibi. Yakaja akasema basi usitubishie tunachokwambia. Sisi tunafanya ya muhimu na kufuatilia dunia inaendaje. Mimi sikopwi, nimeolewa my dear. Alafu naomba ufanye skin care maana una tongo tongo mno. Hapo wameanza kujichamba. Huyu akaja akasema kwamba akitokea demu mmoja ambaye bongo ana UTI sugu, wazee hatuponi na waambieni kabisa. Huyu akaja akasema kwamba du, huyu akaja akasema kwamba mbona anamwangalia kwa madharau hivyo. Huyu akaja akasema nilidhani nimemuona peke yangu. Yaani mastaa wetu bwana wako cheap sana isee. Mtu anakutreat the way anavyojiweka, mtu anakutreat the way unavyojiweka. Mwenzie Hamisa alijiweka expensive akatreatiwa hivyo hivyo. Sasa yeye na misingeli badala mtu avunge akaona kwamba badala mtu avunge aone ni dem fulani hivi kraski, yeye anacheza cheza afande. Huyu akaja akasema pia kwamba eti jamani kabisa, yani angevunga aonekane classic. Sasa hapo anamuona kama malaya malaya tu. Du,